La kwangu mimi zawadi ninayokupeni wazee wa Insta, nikupeni zawadi kwa sababu nisipokupeni nitakuwa sijafanya uadilifu, na nitakupeni kwa kifupi na turidhike kwa hayo inshallah. Zawadi ya kwanza kwa tiketi ya Busat, kuna maradhi yanaitwa maradhi ya arthritis. Maradhi ya arthritis ni maradhi yanayotokamana na mifupa, maumivu makali ya mgongo, kusagika pingili. Nitakupa dawa mbili tu basi. Nitakuelekeza shairi uipike pamoja na mafuta zeti zaituni, lakini utafute tafute mti wa mtamba. Ukipata zeti zaituni na shairi na mti wa mtamba, hebu tumia mawasiliano hayo ni kuelekeze ufanye nini upate dawa nzuri sana ya arthritis. Na hapo kwenye shairi na zeti zaituni tunapata ziada pia ya mtu kuwa bakarijan fil hifdhi, mtu kuwa genius na matatizo ya kusahau sahau, kutibu kichwa. Kwa kifupi, maradhi ya mifupa. Maradhi ya mifupa tuna dawa inaitwa idhama. Tuna dawa inaitwa idhama, imechorwa mgongo dawa hii. Lakini dawa yake ya pili inaitwa tarakia, ambayo inacheza na ufahamu. Lakini tuna dawa ya tatu inaitwa jawarihia, kadawa kadogo kazuri sana kakuchua. Hii sikuelekezi, ina vitu vingi sana. Naomba uzi screenshot hapo ulipo ili umwambie baadaye Sheikh Uthman, naomba ile dawa ulioonyesha. Hii ni mujarrab. Nafikiri wenyeji wa Kenya ni mashuhuda, maana Kenya ya matatizo mengi kweli kweli. Hizi Kenya, Mombasa pale, Kilifi Kona pale, Kilifi Nyikani pale, tumezipeleka sana hizi. Nafikiri mshaziona. Nikishamaliza hapo, zawadi ya pili ninayokupa ili nikaribishe angalau salamu ya mashekhe hawa. Jambo la pili ni matatizo ya kidney. Matatizo yametokea sana siku hizi, matatizo ya figo. Na haya matatizo ukizama hapo amana hapo, serikali imeona mbali kutupa vibali sisi kushirikiana na wao katika kesi, kwa sababu maradhi yamekuwa mengi sana. Tunazitibu hizi figo na tunatoa msaada na elimu kwa jamii. Leo sina uwanja mpana wa kuanza kudukulia vitu hivi, lakini alalaqali niseme hivi jambo moja. Hebu nenda hapo tafuta nana. Kwa jina jingine unaweza ukasema mshwiza, Alafu ipige picha nioneshe, alafu leo nakuongezea mafuta matatu. Huwezi kuitibu figo bila kutoa masmuma, mada sama zilizojaa hapo. Lazima utoe poison. Ukitibu ini lina sumu, ukitibu figo lina, yani nasema hivi, tunaomba ushuhuda hapa katika Busati. Kama kuna yoyote ana ndugu yake ana figo, tumpe leo leo dawa, alafu Ijumaa mimi siseme kitu, aje tu asimulie hapa ndugu yake yuko vipi. Kwa sababu mtu kufanya dialysis huwa kwa wiki mara tatu, 180,000, mara nyingine 280,000. Sasa huna bima, ujafa tu, tumbo hilo, miguu hiyo, ni ugonjwa hatari sana. Tuchukue tahadhari. Ile tahadhari yake leo sina muda wa kueleza. Kuna mafuta haya ya kuondosha hizo sumu kwa haraka sana. Mafuta matatu. Chukua mafuta ya Casts, Union Oil na Habas Sauda ya Somalia. Wewe sema Habas Sauda ya Somalia na Casts na Union Oil. Huwezi kuitibu figo bila kutoa sumu. Mtu akinywa ile njano yote kwenye macho, kwenye mdomo inaondoka one time biidhnillah. Ila kwanza nana achukue. Akichukua nana, kuna vitu vya kumix nitakuchanganya, itawekwa kwenye kitu kama hichi. Hii itatibu zile figo zote zilizofeli, maumivu make zinauma pembezoni figo, na kuonosha uvimbe na matatizo ya filmeda yote. Kuna dawa hii inaitwa Alkidney. Hii sikuelekezi, ni vitu muhimu, lakini kuna vitu saba tutaelekezana vipi, tutachanganya habari. Kwenye tatizo lolote la figo au ini au bandama au wengu, Hizi dawa tatu screenshot hizi hapa tupigie, lakini haya nilokuelezea, rudisha hii kaseti. Umesema kitu gani? Rudia kule kule, alafu ukivipata vipige picha. Shekhe, ndo hivi nitakuelekeza langu dua. Wewe usoweza kutengeneza, letee ugali hapa inshallah, barakallahu fiki. Ukiwa Marekani, ukiwa wapi, tutakuletea kwa haraka. Maradhi ya mwisho sielezi chochote, na dawa zake zingine naona hazipo. Ni maradhi ya stroke, maradhi ya baridi. Haya maradhi haya yamewakuta watu wengi sana. Tupunguze sana weight, uzito. Kila mwenye maradhi baridi, dawa zake ni hizi hapa. Kameramani mtanisamehe, siwezi, mtazipiga picha baadaye. Haya maradhi baridi, mtu ambaye amekaa chini, hembu elhiq, kutana nasi, alafu tukufanyie inshallah dua. Tukikufanyia dua hizi za dawa hizi ukazipata, utapata nafuu iliyokuwepo kubwa kabisa.